Wazazi mkoani Dodoma wamepongeza huduma bora zinazotolewa na kituo cha upimaji wa afya ya watoto wenye ulemavu wa akili kuwa imetia fora. Wakizungumza na Sauti Yetu Online TV kwa nyakati tofauti wakati wa zoezi la upimaji wa magonjwa ya akili kwa watoto wenye mahitaji maalum, wazazi na walezi wamesema huduma zinazotolewa zinakidhi viwango, hivyo serikali iboreshe kuanzisha vituo vingine zaidi ili kutoa huduma kwa watoto.
Lakini kimsingi kwa kweli wametenda haki kwa ajili ya watoto hawa. Unakuta kuna sisi wazazi wengine huwa ni vigumu sana kumpeleka mtoto zaidi akapate afya. Huwa ni wachache wanaofahamu hilo, lakini kwa ambao wale wanaofahamu huwa mara nyingi tunawapeleka, kwa sababu kama mimi watoto wangu wako kwenye mazoezi. Kwa hiyo mara nyingi watu tunakutana na madaktari kule. Lakini kwa hiki cha leo kimekuja kitofauti, kwa sababu ndo mimi binafsi ndo nimekiona.
Kwa upande wake, mratibu wa elimu jumuishi Bi Janet Mbinange amesema kama wadau wa upande wa kanisa kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanatoa mafunzo kwa walimu wanaotoa elimu jumuishi kwa kuzingatia sera ya elimu jumuishi ili kwenda sanjari na mikakati ya serikali.
Sisi kama Free Pentecostal Church of Tanzania tunajishughulisha na shughuli mbalimbali chini ya kuratibu mradi wa elimu jumuishi. Tumetoa mafunzo kwa walimu kuhakikisha wanaweza kuwafundisha watoto wa aina zote katika darasa jumuishi, wale ambao wanafundishika kwa kuzingatia sera ya elimu inasema nini. Kwa maana sera ya elimu 2014 inatuambia elimu kwa wote. Kwa kuzingatia hivyo, kila mtoto anayeweza kufundishika anatakiwa apate elimu. Kwa hiyo sisi tumetoa mafunzo kwa walimu, lakini pia tumeweza kujenga kituo cha upimaji ambacho leo hii kinatumika kufanya upimaji kwa watoto wenye ulemavu wa akili, lakini pia usafi wa kinywa na meno ambao umeandaliwa na Special Olympic Tanzania. Lakini pia tumeweza kuboresha mazingira kuwa rafiki kwa kuzingatia watoto wenye mahitaji maalum, kwa maana watoto wenye ulemavu, na shughuli nyingi hasa hasa kama kuhakikisha kwamba tunashirikiana vizuri na serikali kuona sera yetu na mitaala yetu inakuwa rafiki na inakuwa jumuishi kwa watoto wote.
Naye Mwalimu Omari Lubuva, mwenyekiti wa SHIVYAWATA mkoa wa Dodoma, alipata nafasi ya kutembelea kituo cha upimaji cha watoto wenye mahitaji maalum na kutoa pongezi kwa kanisa la FPCT kwa kujenga kituo hicho cha upimaji ambapo kimekuwa msaada mkubwa kwa watoto zaidi, na anafafanua akiwa kituoni hapo.
Mwitikio ni mkubwa sana kuliko ambavyo pengine tungefikiria kwa siku hii ya kwanza. Hata mimi mwenyewe nimeshtuka na nimeshangaa, lakini nimeshangaa kwa kufurahia. Kwa hiyo tunaamini kwamba pengine ndani ya siku chache zijazo au miezi kadhaa ijayo, kituo kitazidi kufahamika zaidi kwa wananchi, na naamini wengi watakuja kupokea huduma hapa, na mwisho wa siku lengo la uwepo wa kituo hiki hapa Dodoma litafikiwa.
Akitoa tathmini juu ya zoezi hilo la upimaji, nini maoni yake kwa wazazi ambao wenye utamaduni wa kuwazuia watoto wasipelekwe kwenye kituo cha upimaji kwa lengo la kutambua afya ya akili ya watoto wenye mahitaji maalum zaidi? Afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma Mwalimu Isa Kambi anaweka wazi.
Leo tunayo furaha sana, tunayo furaha kubwa sana kufikiwa na ndugu zetu hawa wa Special Olympics Tanzania ambao wamekuja kutusaidia na kuwasaidia watoto wetu wenye mahitaji maalum hasa wenye ulemavu wa akili. Takriban watoto 50 leo wamepimwa afya zao, wamepimwa afya ya kinywa, wamepimwa macho, lakini pia wamefanyiwa mazoezi ya viungo katika kituo chetu hiki cha upimaji cha Dodoma. Kwa kweli tunashukuru sana na tunaona matunda sasa ya kituo chetu cha upimaji Dodoma yameanza kuonekana.
Sanjari na hayo, Sauti Yetu Online TV ilitaka kujua, je, matokeo ya tathmini ya hali ya upimaji ya watoto wenye mahitaji maalum nini wamebaini kwa wagonjwa magonjwa ya afya ya akili zaidi. Tujiunge na wataalamu wa matibabu ya magonjwa hayo Dr. Luta Simon pamoja na Dr. Mwankemwa. Hapa wanaeleza juu ya matokeo ya vipimo vya magonjwa mbalimbali na hapa wanabainisha zaidi.
Tumekuwa hapa tukihudumia watoto wenye ulemavu wa akili kwa siku ya leo. Kati ya watoto tuliowaona, tumebaini kuna watoto wenye changamoto. Baadhi yao wengi changamoto walizonazo nyingi ni kutoboka kwa meno, na wanaofuata ni wale wenye changamoto ya kutofanya usafi vizuri, wamepata magonjwa ya fizi. Lakini kwa ujumla tunasema watoto wengi wanajitahidi kufanya usafi, hasa wale wanaokaa Kwenye shule za boarding hali zao ni nzuri. Kwa hiyo tunasisitiza wazazi, ndio maana kwa siku ya jana tumetoa elimu kwa wazazi. Wale wanaokaa na wazazi, tumesisitiza wazazi kama hawajahudumia, hawajatoa huduma vizuri kulinganisha na wanaotunzwa mashuleni. Kwa hiyo tumewapa elimu wazazi, tumewapa na vitendea kazi na tumewaelekeza namna ya kuwatunza watoto ili wasiendelee kupata matatizo ya kinywa na meno.
Kwanza unatakiwa uelewe kwamba katika jamii yoyote kama iwe ni Tanzania au nchi za dunia kwanza kama Marekani au Canada au Japani huko, 3% ya idadi ni watu wenye ulemavu wa akili. Ukichukua idadi ya Watanzania waliopo, kwa hiyo 3% ni watu wenye ulemavu wa akili. Hawa watu wenye ulemavu wa akili wakiwezeshwa na kupatiwa mafunzo na kupimwa na kufanyiwa michezo, huwa wanakuja kuishi kama watu wengine, akili zinajijenga. Kwa hiyo Special Olympics Tanzania ambayo ilianzishwa mwaka 87 inakuwa inafanya programu mbalimbali zikiwepo na hizi za kupima afya za watu wenye ulemavu wa akili. Kwa hiyo hapa kuna programu inaitwa Medifest ambayo inaangalia utimamu wa mtu mwenye ulemavu wa akili, Special Smiles ambayo inaangalia meno, na nyingine ya kuangalia macho na pia vile vile maungo. Kwa hiyo tuna madaktari wengine ni ma physiotherapists kwa ajili ya maungo, madaktari wa macho na madaktari wa meno wakishirikiana na mimi ambao mimi napima utimamu wa mwili. Kwa hiyo sasa zoezi hili leo ilikuwa target ni kuona watu wa vijana watu wenye ulemavu 50. Kwa hiyo kwa upande wangu tumepima, nimegundua katika hao 50 watano wana matatizo ya moyo. Kwa hiyo tumewafanyia rufaa kwenda katika hospitali ya Benjamin Mkapa.
Kutoka Sauti Yetu Online TV, mimi ni ripota wako naitwa Nazeri Mkude.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.